Jean Morel Poe ndio jina lilopo mezani ama kwenye meza ya majadiliano ya viongozi wa klabu ya Simba wakiangalia uwezekano wa kumsajili endapo Pape Ousmane Sakho atauzwa kwenda Wydad Casablanca ya Morocco ambayo inamhitaji baada ya kuweka ofa ya shilingi bilioni 1.6. Sakho ambaye baada ya kushinda tuzo ya bao bora la mwaka kafu, vigogo kibao wameanza kumnyemelea. Simba hawakutaka kuchelewesha, mapema tu wameanza kumsaka mbadala wake ambaye anatajwa kuwa ni mwamba huyo raia wa Ivory Coast. Poe anayemudu vizuri kucheza winga zote kama alivyo kwa Sakho, lakini ameongezewa uwezo pia wa kucheza kiungo mshambuliaji wa kati na striker wa mwisho kwa maana ya namba 9. Chanzo cha uhakika kutoka katika kambi ya Simba Sport Club iliyopo mji wa Ismailia nchini Misri kimesema kwamba uongozi wa klabu hiyo upo kwenye majadiliano mazito juu ya kumsajili mwamba huyo anaye wachezesha Waarabu wa Misri timu ya Ismaili. Mtoto wa Arifa huyo ambaye wakati anazungumza alikuwa akijiamini sana, amesema kocha Zoroni Maki ndiye amependekeza Poe asajiliwe baada ya kumwona wakati wa mechi ya kirafiki waliocheza dhidi ya Ismailia na kutoka kwa sare ya bao 1-1. Huyu jamaa sio striker moja kwa moja, ni mtu wa pembeni. Tulicheza naye mechi ya kirafiki ile dhidi ya Ismailia tu iliyotoa sare ya 1-1. Ni mchezaji mzuri sana, watu walivutiwa naye. Ukiangalia kikosini kwetu kwa sasa tuna wachezaji wa pembeni wengi, lakini uongozi unaangalia namna ya kumsajili kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi zote za mbele ikiwemo mshambuliaji wa mwisho. Bado ana mkataba na Ismailia, amesajiliwa na timu hiyo Januari mwaka huu. Tusubiri uongozi utafikia wapi kuhusu dili lake, kwani bado wanaendelea kujadiliana, alisema mtoa taarifa huyo. Usajili wa Pae endapo ukikamilika, basi mchezaji huyo atawapa vitu vingi Simba kutokana na namna mfumo wa kocha Zoroni Maki ataamua kuutumia kulingana na mechi husika, kwa sababu ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja eneo la ushambuliaji. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez alisema suala la usajili bado linaendelea, kila ukikamilika tutaweka wazi. Jean Morel Poe ni nani? Amezaliwa Disemba 15, 1996 katika mji wa Abidjan nchini Ivory Coast. Kwa sasa ana miaka 25. Kwa hiyo naye bado ni kinda kabisa, kama ilivyo kwa Pape Sakho. Endelea kuungana na sisi, tutaendelea kukuletea undani zaidi wa haya ambayo nimekusogezea hapa. Nimeona si vibaya uyajue mapema kabisa kwa kile ambacho kitaendelea. Nikusihi tu usikae mbali na Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe.